Mchekeshaji Idris Sultan pamoja na mwenzie Innocent Maiga leo wamepandishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu na kusomewa mashtaka mawili ikiwemo kushindwa kufanya usajili wa laini ya simu ambayo ilikuwa katika umiliki wa mtu mwingine na kosa la pili kushindwa kutoa taarifa ya mabadiliko ya umiliki wa laini hiyo. Hata hivyo, washtakiwa wote wawili wamekana kutenda makosa hayo. Wakisomewa mashtaka yao mbele ya Hakimu Rashidi Chaungu katika nyakati tofauti kati ya tarehe 1 mwezi Disemba mwaka 2019 na tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2020 katika eneo la Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, mshtakiwa wa kwanza Idris Sultan alitumia namba iliyokuwa na jina la Innocent Maiga bila kuripoti TCRA. Pia mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo Innocent Maiga akiwa kama mmiliki halali wa laini hiyo ya simu alishindwa kutoa taarifa juu ya mabadiliko ya umiliki wake. Wakati wa kusikilizwa kwa shauri hilo, wakili wa washtakiwa hao Benedict Ishabakaki alitangaza kujitoa katika kesi hiyo baada ya upande wa jamhuri kuiambia mahakama kuwa itamtumia kama shahidi, kwani wakili huyo alishuhudia mteja wake akichukuliwa maelezo kituo cha polisi. Aidha, kwa upande wa jamhuri, wakili Wankyo Simoni amesema upelelezi wa kesi hiyo umekamilika na kwa kuwa makosa hayo yanadhaminika, hivyo ameiomba mahakama iweke masharti ya dhamana ambayo itawafanya washtakiwa hao kuhudhuria mahakamani bila kukosa. Lakini wakili wa washtakiwa Jebra Kambole aliiomba mahakama hiyo kuwapa wateja wake masharti nafuu ili waweze kuyatimiza, kwani mashtaka yanayowakabili ni ya kawaida. Mpaka sasa Idris Sultani ameachiliwa kwa dhamana baada ya kutimiza masharti ya dhamana ya kuwa na wadhamini wawili ambao wamesaini bondi ya shilingi milioni 15 kila mmoja. Lakini mshtakiwa wa pili ambaye ni Innocent Maiga, yeye bado anaendelea kusota rumande baada ya kushindwa kutimiza masharti hayo ya kuwa na wadhamini wawili na anatarajiwa kutolewa hapo kesho. Kesi hiyo imeahirishwa hadi tarehe 9 Juni mwaka huu itakapotajwa tena.